Wako ulio mkamilifu ukapate kwenda kutenda kazi katika mikono yako. Twajikabidhi Mungu saa hii ili ukaseme na kila mmoja, e Bwana, neno lako Mungu ni uzima. Naposikia mafundisho fahamu watoto kwa ufalme wa mbingu na nchi, uzima unakaa ndani mwetu. E Bwana, nakusihi Mungu nabii wa leo Bwana ukapate kwenda kutufaa Mungu na kutuongoza katika maisha kwa amani tunapotoka na kuingia, na achilia Mungu maarifa itokayo kwako juu mbinguni kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo. Amen. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nilizungumza Jumapili iliyopita, sijui kama nakumbuka tukizungumza Jumapili, wale ambao wako makini Jumapili iliyopita. Bwana asifiwe. Naomba nipate mtu mmoja angalau kwa kile ambacho umejifunza juma lililopita na ufunuo ambao nilikuwa nazungumza. Nataka nirudie kidogo ufunuo huo kwa sababu ya mtu mahali hapa asiache. Hebu niambie kitu moja. Uliandika nini siku hiyo? Je, umeandika nini? Anita, umeandika nini Anita?
Ilikuwa zile mwaka mpya.
Na? Ndio, matatu.
Kitangulizi ilikuwa ni Isaya 61 mstari wa kwanza. Pointi nilizoziandika, nimeandika ya kwamba mwaka utaenda vizuri kama ukiwa na mafunuo mapya. Unatakiwa kuwa na macho ya ndani.
Asante. Mpaka hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nikizungumzia habari ya mwanzo mpya. Mungu apewe sifa. Unajua katika maisha ya mwanadamu huwa hatakiwa afikie mahali kwamba mimi nimefika mwisho. Maana Mungu afikage mwisho. Wakati ukifika mwisho ndio Mungu anapoanzia. Si unaelewa? Mungu apewe sifa. Leo tutagusa pia habari ya neema ambayo pia wiki hii watu walikuwa wanajifunza, japo somo hilo halijaisha kwa yule ambaye anahusika. Unapokuwa na maisha ukaenda nayo ukaona kwa jinsi ambavyo pia umefikia mahali umezoea, ni vizuri ukifundisha ufahamu wako kwamba natakiwa nianze niwe na mwanzo mwingine mpya. Narudia tena, kwenye maisha mtu anaweza akafika mahali akaenda. Aidha, nitumie mfano wa kibiashara. Mtu anafanya biashara mpaka anazoea ile ofisi anayofanyia biashara, mpaka anafikia mahali kwamba zile thamani sasa zinaanza kufanya wepesi. Lakini unapofikia fikra na fahamu zinapofikia hapo, itengeneze binafsi fikra zako na fahamu zako kuifanya biashara hiyo kuwa ni mpya. Nikasema kwa namna gani? Panga vitu katika hali ya upya. Ndio siku nikazungumzia kwamba hata pia kuweka na kitanda chako, nenda kafanye upya wa usafi katika chumba chako. Hata pia katika fikra zako, kila ambacho umekizoea, unasemaga Waswahili, mazoea na nini? Na mazoea na kitu gani? Kwa hiyo kumbe mtu anapozoea jambo anavuta kutaabika. Anavuta kutaabika mwenyewe. Ni kama ukiona kitu ni kipya, kila paitwapo sasa taabu zinaondoka, unaanza mwanzo mwingine mpya. Hata katika kazi ya ujuzi ulionao, ukifikia mahali ukazoea mpaka unafanya by experience, kwa uzoefu, mwisho wa siku unaweza ukafika mahali ukaharibu mambo. Hata kwenye kuabudu, ukiabudu ukafikia mahali ukazoea, unaanza kuharibu mambo. Atukuzwe Bwana majeshi. Na ukianza kufanya uharibifu, ndio mwanzo wa lile swala kuanza kuharibika na kutengenezwa katika hali ambapo ufanisi haupo. Hata maombi, usiingie maombi kwa sababu umezoea. Haleluya. Najua kwenye swala la gari Kuendesha gari huwa hakuna jambo jipya, isipokuwa mtu ambaye hajawahi kuendesha anapoingia kwenye gari, kwa kuwa mambo ni mapya, anaona kana kwamba ni ngumu, lakini kumbe ni yule kufikia mahali kuijifunza kile kitu na akisha kariri. Unajua gari huwa una kariri. Sasa kwenye masuala tu ya gari, kwa mfano gari la maji ambayo sio automatic gear, dereva anatakiwa afike mahali ajue lever ya gearbox namba 1 huwa inaelekea wapi, akiingia namba 2 inaelekea. Kwa hiyo anahamisha ile lever gearbox inakaa kwenye ufahamu wake hata bila kuangalia.